Timu ya Simba imeanza safari ya kurejea nchini Tanzania ambapo watatua katika mji wa Addis Ababa, Ethiopia, kabla ya kuanza safari ya kurejea huku nchini Tanzania wakitokea nchini Guinea ambapo walikuwa wakicheza mchezo wa kwanza wa kundi lao katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo timu hiyo ilipoteza kwa bao 1-0. Sasa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametolea taarifa juu ya maandalizi ya timu hiyo katika mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca utakaofanyika Februari 18 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa. Kabla sijakwenda kukupa taarifa ambayo ameitoa Ahmed Ally kwenda kusikia kile alichokisema, ni kukumbusha wewe ambaye hujafanya maamuzi ya kusubscribe kufanya hivyo, kuacha maoni yako ili tuzidi kufanya kazi bora kila siku. Ahmed Ally amesema ni wakati sahihi wa wanasimba kuachana na mawazo dhidi ya mchezo wa Horoya FC na kuweka malengo yao katika mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca, akiahidi moto ni ule ule kwa Raja Casablanca kama ambavyo uliwakuta wengineo Al Hilal, AC Vita Club, Al Hilali na wengineo wengi. Nina nukuu maneno ya Ahmed Ally aliyoyatoa wakati akizungumza na wanasimba kupitia Simba Social Media. Ahmed Ally amesema mawazo yetu na maono yetu ni kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo tutakuwa tukiwavaa Raja Casablanca, kama ambavyo Raja Casablanca walishinda nyumbani kwao, kama ambavyo Horoya SC walishinda nyumbani kwao, ndivyo hivyo nasi tutakwenda kushinda nyumbani kwetu katika dimba la Benjamin Mkapa. Mawazo yetu na maono yetu yapo katika mchezo huo na moto ni ule ule. Ahmed Ally ameongeza kuwa kupoteza mchezo wao dhidi ya Horoya SC ni makosa madogo madogo ya kiufundi, kwani wao kwa kiasi kikubwa ndio walikuwa wakimiliki mpira na hata nafasi nyingi za kufunga magoli walizitengeneza wao, lakini kilichokosekana tu ni umakini wa washambuliaji wao na jambo ambalo lilifanya kutokupata matokeo sahihi. Kwa hiyo amesema wanasimba watulivu kwamba siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa wanasimba wanakwenda kufurahi, na tayari wachezaji ambao walikuwa majeruhi tayari wameshaanza kurecover na kufanya mazoezi ya taratibu, ikiwemo Saido Ntibazonkiza ambaye ameshakabidhiwa faili zima, rungu zima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawanyongelea mbali Raja Casablanca. Tukae hapa tukizidi kuwaombea Simba wafike nyumbani salama, ili basi mchezo wao uweze kuanza vizuri siku ya Jumamosi na Watanzania tuweze kupata burudani. Kaa hapa tuzidi kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo sisi huwa tunakuwekea hapa.